Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo Mheshimiwa Rashid Ali Juma akizungumza katika ufunguzi wa darasa la kompyuta katika skuli ya Kiongoni Makunduchi amesema hatua hiyo iende sambamba na uwepo wa kompyuta za kutosha maskulini ili wanafunzi waendane na mabadiliko ya teknolojia duniani.
Darasa la kompyuta tulilolifungua leo hii litasaidia sana kuandaa wanafunzi katika kukabiliana na changamoto za matumizi ya teknolojia ya kompyuta, na hivyo wataweza kwenda sambamba na kasi ya ukuaji wa teknolojia ambayo sasa imetawala ulimwengu huu. Matumizi mazuri ya kompyuta ni darasa tosha kwa walimu na wanafunzi vinavyosaidia katika kujifunza na kusomesha, kutafuta habari muhimu na vielelezo vinavyosaidia katika kufundishia. Hali hii itasaidia kufundisha kwa ufasaha, kwani kutumia kompyuta iliyounganishwa na mtandao wa internet unaweza kutafuta maelekezo ya mada mbalimbali. Tunajua sote kuwa upatikanaji wa elimu bora unachangiwa kwa kiasi kikubwa na upatikanaji wa vifaa vya kufundishia.
Naibu Katibu Mkuu Taaluma kutoka Wizara ya Elimu Ndugu Madina Mjaka amesema kupitia mtaala wa skuli za msingi hivi sasa somo la TEHAMA ni somo la lazima kwa wanafunzi wanaosoma kuanzia darasa la 5.
Sisi katika Wizara ya Elimu, mtaala wetu ambao unatumika sasa hivi wa elimu ya msingi, somo la TEHAMA ni somo la lazima na limeanza kusomeshwa kwa wanafunzi walioingia darasa la 5 mwaka 2015. Wanafunzi wale walipofika darasa la 6, sio wote ambao walifanya mtihani wa TEHAMA kwa sababu ya ukosefu wa vifaa na nyenzo. Kwa hivyo zipo skuli ambazo zilifanya majaribio na mwaka 2016 ziliongezeka skuli nyingi zaidi kufanya mtihani, lakini kwa mwaka 2017 wanafunzi wote wa darasa la 6 Unguja na Pemba watalazimika kufanya mtihani wa TEHAMA kwa kumaliza darasa la 6.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo ndugu Saidi Ramadhan amesema mbali ya kufanikisha ujenzi huo bado anakabiliwa na uchakavu wa majengo mengine ya skuli kusababisha kuzorota kwa utoaji wa elimu. Nikiripoti kutoka Makunduchi, Sharifa Waziri, ZBC.